Hello, mambo vipi bana, wapenzi wafuatiliaji wa Utaipenda TV, langu jina naitwa Official Crazy. E bana, na leo bana nimeamua nije nitembelee kijana hapa.
Yeah.
Najua sio mara yake ya kwanza kuonekana kwenye kamera za Utaipenda TV na wengi wenu mnamfahamu pia, ila ningetaka niongee naye kidogo bana, maana ni kijana ambaye ana trend sana kama unavyoona hapa, na sijajua kama hii ni kapo au vipi. Ungana nami mwanzo mwisho ili upate update zetu za kila siku. Kapo kwa sababu nimewakuta wako wawili. E bwana bro, mambo vipi?
Fresh.
Ududu vipi bana?
Ududu ndugu yangu.
Poa.
Hivi kwa wale wasiokufahamu wewe kwa majina unaitwa nani?
Janet.
Janet. Janet, wewe ni mtu wapi? Umetokea wapi?
Memphis, Tennessee.
Wapi?
Memphis, Tennessee.
Memphis? Umeolewa hapa au?
Yep.
Janet, ulipokuwa unaishi Afrika ulikuwa unaishi wapi?
Malawi.
Malawi.
Malawi Dzaleka.
Malawi Dzaleka. Bwana, sikiaga Malawi Dzaleka kuna mapisi bana, na wana kaka nani yako yuko?
That's my husband.
Your husband.
Mm.
Naona kumeanza kuchangamka bana. Jenny ametuambia ni ako na husband wake. Husband vipi?
Fresh.
E bwana husband, ulitolewa wapi pisi?
Tennessee.
Tennessee.
Yeah.
Ilikuwa ni lini mzee wangu?
Makinga kati tu ndugu yangu, si unajua tena like.
Yeah. E bana, mimi ningetaka tena ujitambulishe kwa wale wasiokufahamu kwa majina yako, unaitwa nani?
Yeah, kwa majina naitwa Gedeon. Unaweza niita Gaz Mawete, Ronaldo.
Yeah, hivi kwa nini uliamua kujiita Gaz Mawete?
Hamna, yani mimi ni fan, yani tuseme ni fan wake, napenda muziki zake, yeah. Napenda lifestyle yake kama vile.
E bwana, we ni mtu ambaye unazungumzika sana siku hizi, watu wengi wanakuwa wanakuongelea sana kuhusiana na live zako ukiwa unaingia TikTok haswa, unakuta mtu anakuja kuingia, anakuja kukutolea maneno ya kashfa bana, na hiyo ndio ilikuwa ni sababu ya mimi kutoka nyumbani kwetu nikuvate hapa. Labda changamoto yako wewe na wao inakuwa ni nini hadi wanakuwa wanakutusi sana?
Yeah, changamoto ni nyingi sana because kuhusu mke wangu hapa, so wakati nilimchukua ilikuwa changamoto nyingi sana, na kufuatana na hiyo tatizo ambayo iliwahi kutokea ni mimi na mwenzangu mzazi kwenye mitandao, so ndugu zake walipanic sana, so
Yeah. Bana, kuna siku moja mimi niliwahi kuona clip watu wanamtukana mzazi mwenzako ambaye ni Rebo, lakini sijui kama ungeniruhusu niongelee hapa. Maana
yeah, unaweza kuongea, sio shida.
watu wanakutukana wewe kuhusiana na mzazi mwenzako Rebo kwamba ulikuwa unafanyaga unaingia live unaenda kumuongelea siku. Maana mimi ile clip niliona ni kwa upande, lakini sijui kama ilikuwa ni hivyo kweli au vipi.
Yeah, kiukweli mimi sipandagi live kuhusu yeye au kumuongelea, but baadhi ya watu wale watu ambao wanatuangalia kwenye TikTok ndio wanakuwa na ile like kuchochea chochea na kuuliza swali fulani, vipi kuhusu mke wako, utamrudisha nini? Alafu baadaye ukijibia wanageuza maneno wanapeleka kule, so ni kama machangamoto kama vile oh, mwenzake mzazi Rebo iko namtukana ku live vitu ndio hivyo.
Lakini ishawahi kutokea siku moja unamuongelea Rebo kwenye live na kumtusi maybe?
Na sijawahi kumtukana kwenye live.
Hujawahi kumtukana. Watu wengi wanakuwa wanasema kwamba mwanaume ambaye anajielewa hawezi akaingia live na kuwa anaulizwa na kuulizwa mambo kuhusu ya mzazi mwenzake na anakuwa anamuongelea live. Labda kwa upande wako hilo swala wewe unalichukuliaje kwanza?
To be honest, hiyo ni lazima kwa sababu unajua ule ni star, ni mwanamuziki anajulikana kila mtu. Na nikizani avant tuachane, kila mtu aliona waliposti tumeachana nini. Ya ile changamoto inabidi iwepo kwa sababu utaulizwa tu swali, hata kama utashindwa kujibia, lakini kuna mtu atakuuliza tu swali, vipi kuhusu mke wako? Ah, tumeshaachana. So ukiona
Bwana, mimi ningetaka kwanza nirudie nyuma kidogo. Labda changamoto ilikuwa ni nini hadi ilisababisha wewe na Rebo kufarakana?
yeah, kuhusu hiyo swala, yeah, ni swala tu ya familia, kifamilia nini. In short, mimi naye hatukuwezana kivile, yani kitabia, maybe tabia yangu ilikuwa mbaya, labda yeye, tukashindwana.
Kuna watu waliwahi kuniambia kwamba Rebo alikuwa ni mtu ambaye hafanyi kazi nyumbani. Sasa ukija kuangalia uli mtu ambaye unaishi na mama yako, alafu yeye anakaa chumbani hataki kupika. Hii ina ukweli ndani yake?
Kiukweli mimi siwezi nikaficha, hiyo ilikuwa sometimes. Yeah, sometimes alikuwa hafanyi kazi na nikizani wa ndugu yake wanajua, walikuwa wanafika nyumbani wanakutana nyumba iko uchafu.
Sometimes alikuwa hafanyi kazi. Ni chafu.
Sometimes nikimwambia wewe ndio upike, utapiga muda ambao mimi napenda. So ilikuwa sometimes, yeah.
Ndio iliwahi kutokea wewe unamtuma Rebo ufanye usafi, safisha nyumba yako akakataa?
But alikuwa anapiga. Yeah, imeshawahi kutokea sio yeah.
Aliwahi kukataa. Na ndio ilikuwa ni sababu ya nyie kufarakana au kuna mambo mengine ya kifamilia? Kwa sababu walisema nyie ni watoka mbali na yeye ni Mbembe, hamwezi mkaelewana. Kuna tetesi na au na nukuu jinsi watu walikuwa wanaongea, kwa sababu nakumbuka niliwahi kufanya interview pia na Rachel na aliwahi kuzungumzia kuhusu hilo swala, akasema kwamba mlikuwa mnambagua Rebo kwa sababu yeye ni kabila tofauti na nyie.
Yeah. Hamna, mimi sijambagua. Ule alikuwa ni mwenzangu mzazi, naweza nikasema labda tushaachana kwa sasa hivi tushaachana, but before nilikuwa namheshimia sana tanki mke wangu ambao nilikuwa naishi naye, mwanamke ambaye alinizalia watoto, unajua. But machangamoto, unajua like mtu akwake parfait mdunia, hakuna mtu anakuwa parfait, kila mtu ana makosa yake. So sometimes yeye alikuwa makosa yake na mimi nilikuwa makosa yangu, but maamuzi yake ambayo alichukuaga mimi sikuyajua, nilishtuka tu mwenzangu ashakuwa kwao, unaona.
Kwa hata siku alivyorudi kwao hakukuaga nini, alichomoka.
Aliwahi kunitest akaniambia, baby, tutaonana siku Mungu akipenda. Nikamuuliza kwa nini? Au mimi naenda. Mimi kama vile nilichukulia kama vile ni game fulani. Nikafika pale nyumbani, kutana mtu hayuko. Kaenda kwao nikaona changamoto sana, yani unajua ni mtoto wa mtu.
Yeah.
So kila habari atapeleka kule wataichukulia serious.
Labda siku hiyo alienda kwao mlikosana au vipi?
Siku alienda kwao tukosana, ilikuwa tu like ilikuwa ni shauri kutoka kwa mamake mkwe, alimshauri kuhusu hata mama mkwe anakukonseye jinsi ya kutengeneza nyumba, kupika, kufanya nini, maubishi sasa. Unajua ni naweza nikasema hata mama yake ni mtu ambaye mimi naheshimiaga sana. So mimi siwezi penda umkosee mama yangu adabu mbele yangu. Hiyo it makes sense. So ile kitu sijui kama ilimfanyaga haya, mimi sijui. Usubuhi akatoka kaenda. So
Yaani kilichosababisha Rebo siku hiyo kutoka ni vile alikuwa anaambiliwa na mama yake mkwe, afu akawa anamjibu.
anamjibu vibaya. So
Na labda vipi kuhusiana na watoto, unakuwa unaenda kuangalia kupeleka huduma nini?
yeah, kuhusu watoto kiukweli before nilikuwa naenda, lakini mimi na mwenzangu like changamoto nyingi sana. Nikifika pale ni fujo mama, tatizo nyingi, kunimwagia maji, kunikokota kokota shati, yani
Vipi? Yaani ushawahi kufika pale ukamwagiwa hadi maji kabisa?
nikaona ni piece off. Yeah, yani maji ya ugali ndugu yangu.
Da! Ni hatari sana. Pole sana.
Yeah. So nikaona itani piss off sana, nikaona niko na kujibeba sana, tuseme hivyo. Wale ni watoto wangu, siwezi nikawasahau, hapana. Unasikia? Ni ile tu ile mazingira, unajua sometimes mtu anakuwa anaanguka, akipata anapata, unaona. So njoo hivyo, mimi siyasahau watoto wangu, wale ni watoto wangu, so na siwezi nikawasahau, hapana.
Bwana, mimi nizungumzie swali lingine. Bwana, na kuhusiana na Rebo, ikitokea siku moja, najua ushaoa, ikitokea siku moja anakwambia muwe sawa, muwe mnaongea kama kawaida na uwe kwenda kuangalia watoto, inawezekana au vipi?
Yeah. Yeah, hiyo inawezekana. Inawezekana, naweza nikaenda kuangalia watoto because tushakuwa wazazi, so anajua kama niko na mke, so siwezi nikafanya vitu like
Toka mwachane ushawahi kukutana naye njiani nini sokoni, mkasemeshana au mkapishana bila kuongea?
hatujawahi kukutana, tuliwahi kukutana tu I think Iowa.